Mungu. Kipindi hicho kuna wimbo tulikuwa tunauimba unaohusu amri 10 za Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nikitembea, yani nikikuwa nachapa zile ng'ombe, najikuta natembea mwenyewe huko nazihubiria zile ng'ombe. Mimi nahubiri naenda, yani haijalishi. Mpaka siku moja mtoto mmoja, kipindi cha nami nipo mtoto. Huyo mtoto akasema, mtoto fulani ni kichaa, anatembea huku anaongea mwenyewe njiani. Sasa na mimi zile nimeenda shuleni, marafiki zangu wakaniambia, Epi, kuna fulani alikuwa anasema hivi. Na nikiangalia ni kweli, yani ilikuwa ni kama desturi yangu. Yaani mimi nilikuwa siku nikienda kuchunga ng'ombe, lazima nitaongea na ng'ombe, nitazihubiria hizo ng'ombe, zinielewe zisinielewe, mimi nimeshahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sikujua, yani nilikuwa sijui kwa nini nilikuwa nafanya vile. Lakini ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana. Mpaka siku nimepata kibali cha kusimama pale shuleni na kuwahubiria watu, kwa kweli nilifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia ni huduma ambayo ilikuwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa napenda. Yaani mpaka mtu kafika anazihubiria zile ng'ombe, yani ana imagine kwamba zile ng'ombe ndo watu. Anahubiria watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuendelee. Ndio hiyo Warumi 12 mstari wa 6 hadi wa 8 inasema, kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani, kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuweme katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu Mungu alimuumba na akaiweka huduma ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye yeye ni anapenda kufanya tu safi kanisani, pia ni huduma. Kuna mtu ambaye yeye ni anapenda yani anatoa unabii, pia ni huduma. Kuna mtu ambaye anapenda, yani ni mtu ambaye anapenda kukarimu watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtoaji, pia ni huduma, Mungu kamjalia, kampa huduma ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na pia anatuambia kwa kadri na neema. Nitaelezea kuhusu maana ya neno kadri na neema. Neno kadiri maana yake ni kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hapo ulipo Mungu amekupa huduma yako kwa kiasi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia neema ni upendeleo na huruma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema tunaokolewa kwa neema, tumekombolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alitupatia huduma ndani yetu. Inatupasa tumtumikie Mungu katika karama au kipawa ambacho ulipewa na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama Mkristo inakupasa uitambue thamani ya karama iliyoko ndani yako. Inakupasa utambue thamani ya huduma iliyoko ndani yako na uweze kuifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa huduma. Ukiikalia, ukinyamazia, ni atakunyang'anya na atampa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana watu wengi sana wa kuweza kumfanyia kazi. Kwa hiyo kama amekuchagua wewe na kaiweka karama ndani yako, yani ndani yako kuna kitu unasikia kabisa. Yani ukiona mtu anaimba unatamani uimbe. Ukiona mtu anafundisha unatamani ufundishe na wewe. Ukiona mtu anahubiri unatamani na wewe usimame ushike maiki na wewe uhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kabisa kuna huduma iliyoko ndani yako ambayo Mungu aliiweka na Mungu anatamani mtumikie kupitia huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya mwisho ambazo unaweza ukazifanya Ili ukazifahamu faida za kumtumikia Mungu wako kwa bidii, ni kuishi kwa imani huku ukimtegemea na kumtumainia Mungu wako wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 17:7-8, neno la Bwana linasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kuishi kwa imani huku ukimtegemea na kumtumainia Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imetuambia kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ambaye unamtegemea Bwana, yaani wewe ambaye Bwana ni tumaini lako, yaani wewe ambaye unasema mimi bila Bwana siwezi, yaani wewe ambaye unasema mimi bila Bwana sitafika popote, yaani wewe ambaye unasema mimi siwezi nikasonga mbele bila Bwana, Biblia inatuambia kwamba umebarikiwa. Amebarikiwa yule amtegemeaye Bwana, amtegemeaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia amelaaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye unamtegemea Bwana kwenye mambo yako yote, kwenye maisha yako unamtegemea tu Bwana, kwenye kazi yako unamtegemea Bwana, anasema ya kwamba ataibariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambaye kazi za mikono yako unamtegemea Bwana, iwe ni biashara, iwe ni elimu yako, iwe ni familia yako, unamtegemea Bwana. Maandiko yanatuambia ya kwamba umebarikiwa wewe umtegemeaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayemtegemea Bwana na unamtumainia Bwana, umebarikiwa katika siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia Zaburi 125 mstari wa kwanza hadi wa pili, neno la Bwana linasema, wamtumainiao Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Katika milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba si wewe unayemtumainia Bwana, wewe unayemtegemea Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hauwezi kutikisika hata ukutanapo na majaribu, hata upitapo kwenye misukosuko, hauwezi ukatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana anasema ya kwamba ukiwa na imani hata ile ya punje ya haradali, utauambia huu mlima ng'oka na ukatupwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimtumainia Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtumainia Bwana na kumtegemea Bwana ni njia mojawapo ambayo inaweza ikasababisha ukaziona faida za kumtafuta Mungu wako kwa bidii. Haleluya. Hata kama kuna milima mbele yako, hata kama kuna vikwazo mbele yako, hata kama kuna milima na mabonde mbele yako, lakini wamtumainiao Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika. Wajapokutana na shida nyingi njiani, wajapokutana na misukosuko, bado watasimama, watasema mimi ninaye Bwana. Wajapokutana na matatizo, bado watasimama, watasema mimi ninaye Bwana ambaye ninamtumikia katika siku zangu za maisha yangu yote niwapo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumtumainia Bwana siku zote katika maisha yako ni mojawapo ya njia inayoweza kukusababishia wewe ukaziona faida na kumtafuta Mungu wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kulingana na muda basi tuziangalie faida chache ambazo mwanadamu, ambazo Mkristo utazipata ukimtafuta Mungu wako kwa bidii. Haleluya. Kristo akimtumikia Mungu kwa bidii, kuna faida nyingi katika maisha yake. Ataheshimika mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtafuta Mungu kwa bidii, ukimtumaini Mungu kwa kila kitu, lazima Mungu atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma maandiko Yohana 11:26, maandiko yanasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia ya kwamba wewe ukimtumikia Mungu atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumtumikia Mungu kwa bidii kuna faida. Mungu atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaheshimika mbele ya Mungu. Na ukishaheshimika mbele ya Mungu, Mungu naye atakuheshimisha mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikuta unaheshimika mbele ya wanadamu na mbele za Mungu pia unaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Na faida ya Mungu nyingine, atakuwa ni rafiki wa Mungu. Yaani wewe ukimtumikia Mungu kwa bidii, ukimtafuta Mungu kwa bidii, ukimtafuta Mungu, ukiutafuta uso wa Mungu, ni lazima utakuwa rafiki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Mungu anawapenda wale wampendao, na wamtafutao Mungu kwa bidii watamuona. Kwa hiyo wewe ukimpenda Mungu, ukimtumikia Mungu, ni lazima utakuwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukamtumikia Mungu ukayafuata matendo yake, ukazifuata amri zake, alafu ukashindwa kuwa rafiki wa Mungu. Ni lazima ukimtumikia, ukimtumainia yeye, ukimtegemea yeye, lazima utakuwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko tukiangalia Yakobo 2:26, na Bwana anasema, maandiko yale yalitimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Yakobo 2:23, Ibrahimu aliweza kuwa rafiki wa Mungu kwa sababu alikuwa anampenda na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko matakatifu katika Yakobo mstari wa Yakobo 2:23 yanasema, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu wa imani Ibrahimu alimtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akahesabiwa haki ya kuwa ni rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu aliweza kuwa rafiki wa Mungu kwa sababu alikuwa anampenda na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alikuwa anampenda Mungu na kumtumikia. Kwa hiyo na sisi tukimpenda Mungu, tukimtumikia, tutakuwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda naomba niwatajie hizi faida zilizobaki, sababu muda umeenda. Unaweza ukajisomea nyumbani au popote. Faida ya tatu anasema atakuwa na Mungu kutenda mambo makuu. Atatumiwa na Mungu kutenda mambo makuu ambayo kwa wanadamu hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inapatikana Zaburi 60:12. Na faida nyingine, atakuwa ni mtu anayeishi katika nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 5:32. Ukisoma hapo utaelewa.
Kwamba ukimtumikia Mungu utakuwa ni mtu anayeishi katika nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Na faida ya mwisho, atakuwa ni mtu mwenye amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kila binadamu anapenda kuwa na amani ya moyo, anapenda kuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu, ukimtegemea Mungu kwa nguvu zako zote, utapata amani ya moyo na utakuwa na mwenye furaha daima. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma Zaburi 111 mstari wa 65. Hapo utakuwa umezifahamu njia ambazo wewe unaweza ukazitumia ili kumtafuta Mungu kwa bidii na kuzipata faida za kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo, sababu ya muda, basi somo letu litakuwa limeishia hapa. Naomba ufumbe macho ili tukaombe kwa ile neno fupi. Haleluya. Kwa hiyo kumtumikia Mungu kuna faida mpendwa kwenye maisha yako. Kumtafuta Mungu kwa bidii kuna faida tele kwenye maisha yako. Kumtumikia Mungu na kumtegemea Mungu kunaweza kukusaidia wewe ukazipata faida nyingi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unaweza kusimama ili tukamuombe huyo Mungu wetu atufundishe. Yamkini hatujui ni namna gani tunaweza tukamtumikia huyu Mungu kwa bidii. Yamkini tulikuwa hatujui ni namna gani tunaweza tukamtafuta huyo Mungu kwa bidii. Yamkini tulikuwa hatufahamu huyu Mungu tumtumikie vipi kwa bidii. Haleluya. Kwa hiyo hebu nenda kumwambia Mungu kupitia somo hili. Mwambie Mungu, yamkini nilikuwa sijui ni namna gani naweza nikakutumikia kwa bidii ili niweze kuzifahamu faida za kukutumikia wewe. Yamkini nilikuwa sijui ni namna gani ambavyo ninaweza nikakutumikia wewe. Yamkini ulikuwa ufahamu ni namna gani, njia zipi naweza nikazitumia ili nikakutumikia wewe Mungu wangu kwa bidii. Jioni ya leo ninakumwambia Mungu, ninatamani nizifahamu faida za kukutumikia wewe Mungu wangu. Ninatamani nizifahamu faida za kukutafuta wewe kwa bidii. Hebu nyanyua kinywa chako jioni ya leo, mwambie Bwana, ninatamani nikutumikie wewe. Ninatamani niishi mapenzi yako. Ninatamani nizifahamu sheria zako. Ninatamani niliishi neno lako. Ninatamani nikukutafuta wewe tu kwa bidii. Ninatamani nikutumikia tu wewe siku zote za maisha yangu. Ninatamani niishi mapenzi yako tu. Ninatamani niishi Bwana. Ninatamani niishi maandiko yako matakatifu. Ninatamani nikutumikie tu wewe. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Tunaliabudu jina lako jioni ya leo Bwana. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Hakuna Yanashindikana mbele zako Bwana, yote kwako tu yanawezekana Bwana Yesu. Asante Bwana. Ni Alfa na Omega, asante Mfalme Bwana, wastahili tunakuabudu Mungu. Wewe tunakuabudu Mfalme wa wafalme na Omega, wewe ni Alfa, tunakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, tunakuabudu Bwana, wastahili sifa. Alfa, wewe ni Alfa na Omega, tunakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili Bwana Yesu, unastahili sifa za mioyo yetu. Abudu Bwana, wastahili sifa. Unastahili Mfalme, sifa za mioyo yetu. Abudu Bwana, asante Yesu. Wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa. Tunakuabudu Bwana, wastahili sifa. Asante Bwana Yesu, unastahili sifa za mioyo